صلى الإله العظيم على المصطفى.
Jahiz? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin khair muallimi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Allahumma 'allimna alladhi yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul khabir. Rabbi zidna ilman warzuqna fahaman. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa kudura zake ametupa fursa kama hii, Mwenyezi Mungu ambaye amemfunza Adam kwa kupitia kalamu, Mwenyezi Mungu ambaye ameeleza kila kitu kwa ubayana na kwa ilmu ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfanya ndio mwalimu bora duniani na kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema cha walimu ama cha walimu duniani. Nazituma sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni bora wa walimu, aliyejua namna ya kuishi na wanafunzi na namna ya kufikisha ujumbe kama mwalimu aliyejua umuhimu wa walimu na wanafunzi. Pia sitowasahau ali zake na sahaba zake alkiram na pamoja na watu wote wema waliotangulia. Amma baad. Ndugu mfuatiliaji ama mtazamaji ama mwenye kushiriki, mwalimu au mwanafunzi, karibu katika barnamiji yetu ambayo ni barnamiji ya diploma at-tarbawi, diploma ambayo ni ya namna ya ufundishaji au malezi kwa ujumla, tukiwa na mada ya leo ni idaratu safi, namna ya kuendesha darasa au namna ya kusimamia darasa, ikiwa tutazungumzia maudhui ya kuhusu maayir as-suluk as-sawi, yani sifa za tabia ambayo ni ya kisawa, sifa za tabia nzuri, maayir as-suluk as-sawi, sifa za tabia nzuri katika darasa. Tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2024, mkiwa na mimi mwenye kutanguliza barnamiji hii nikiwa ni Ustadh Uthman Abdallah. Karibuni katika barnamiji hii ambayo tuende pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kufaidishana na kufikisha ujumbe kwa njia ambayo kwamba ni ya kisawa. Tukianza na maana ya idaratu safi ni nini? Yaani kule kusimamia darasa na kuendesha darasa, maana yake ni nini? Ziko tafsiri nyingi ambazo zinaeleza maana ya hili jambo, maana ya hili neno, ila tutatosheka na moja ambayo nimeona ndiyo yenye kukusanya yale malengo tunayotaka katika mada hii, nayo ni hiya majmu'atun min al-anshita, hiya majmu'atun min al-anshita, hiya majmu'atun min al-anshita, majmu'atun min al-anshita allati yastakhdimuha almuallim litanmiyati al-anshat, litanmiyati al-anmati as-sulukiya al-munasiba lada at-talamidh, وحذف الأنماط غير المناسبة وتنمية العلاقات، وحذف الأنماط غير المناسبة وتنمية العلاقات، الإنسانية الجيدة، وخلق جو اجتماعي، وخلق جو اجتماعي استمراري ومنتج داخل الصف والمحافظة عليها. Hiya majmu'atu min al-anshita, maana yake idaratu safi ni mkusanyiko wa anshita. Anshita ni zile harakati ama shughuli, mambo, activities allati yastakhdimuha almuallim, ambazo yazitumia mwalimu litanmiyati alanmati sulukia, ili aweze kukuza zile sampuli za nidhamu almunasiba, ambazo zenye kunasibiana lada talamid, kwa wanafunzi. Wa hadfi alanmati ghairi almunasiba, na kuondoa sampuli aina za nidhamu na mambo ambayo ghairu munasiba, yasiyonasibiana, pamoja na tanmiyati alaqati, na kukuza uhusiano alinsania aljayida, uhusiano mzuri wa kibinadamu. Wa khalqi jawi ijtimai, na kutengeneza hali ya kijamii, kutengeneza mazingira mazuri ya kijamii. Jau ni mazingira, ni hali, ni weather, ni climate, yani kutengeneza hali ya kijamii istimrari, ambayo itaendelea, wa muntij, na yenye kuleta faida. Wapi? Dakhila safi, ndani ya darasa, walmuhafadhati alaiha, pamoja na kuhifadhi hizo tabia ama nidhamu ambazo ziko katika pale ambapo wako darasani wanapokuwa wanafundishana. Kwa hivyo haya yote yako katika idaratu asafi, yaani katika taarif au maana ya idaratu safi ni mkusanyiko wa activities, harakati, mambo ambayo yatumia mwalimu Mwalimu anatumia kwa ajili ya kukuza nidhamu za wanafunzi na kuondoa nidhamu ambazo hazinasibiani na wanafunzi, pamoja na kuongeza ama kukuza al-alaqa, uhusiano wa kibinadamu mzuri. Idhan hili somo linamaanisha mwalimu anatumia mbinu, anatumia vitu gani, anatumia mambo gani, zile harakati zake ni zipi ambazo zitasababisha mwanafunzi awe na nidhamu nzuri zenye kunasibiana na maadili ya kijamii na maadili ya kibinadamu. Pia aweze kufanya nini? Kuzidumisha zile nidhamu akiwa nje ya darasa au ndani ya darasa. Ni upi umuhimu wa idaratu safi? Ni nini umuhimu wa idaratu safi? Ahamiyatuhu, umuhimu wake. Idaratu safi shartun daruri lilmuallimi alfaal. Ya kwanza shartun daruri, shartun daruri lilmuallim alfaal. Idaratu safi ni sharti ya muhimu sana kwa mwalimu ambaye ni mwenye athari, mwalimu ambaye ni effective, mwalimu ambaye anagusa zile sehemu zenye kuhitajika. Kwa hivyo idaratu safi ni jambo la dharura kwa mwalimu. Kama mwalimu hana idaratu safi, inamaanisha hatokuwa mwalimu mwenye athari. Namba 2, tuakidu. Namba 2, tuakidu tahqiq al-ahdaf. Tuakid tahqiq al-ahdaf. Faida at-tarbawiya, al-ahdaf at-tarbawiya wat-ta'limiyya. Faida nyingine ya kuonesha umuhimu wa idaratu safi, tuakid, inahakikisha kutekelezwa kwa malengo ya kinidhamu, malengo yaliyowekwa kimsingi wa elimu yaweze kutekelezeka. Kwa hivyo tuakidu kule kusimamia darasa vizuri, idaratu safi ikipatikana inachangia kuhakikisha malengo ya kielimu. Tahqiq, tuakidu tahqiq al-ahdaf at-tarbawiya wat-ta'limiyya, kuwa inathibitisha, inahakikisha kuwa haya malengo yatatekelezeka, kwa sababu katika muasasa taalimia lazima kuwe kuna malengo yaliyowekwa ya kielimu. Idhan idaratu safi inahakikisha kuwa haya mambo yapo, malengo yatatekelezeka. Anasiru idaratu safi, anasiruha, anasir ni misingi za idaratu safi. Ya kwanza at-takhtit, ya kwanza ni at-takhtit. At-takhtit ni nini? Ni mipango. Lazima mwalimu awe na mpango, awe na plan. Ya pili alqiyada. Alqiyada, lazima mwalimu awe ni kiongozi, akubali kuongoza. Ya tatu at-tanzim. At-tanzim, kuwa at-takhtit ni mpango, kupangilia mambo vizuri. Alqiyada, na yeye awe mtu wa kwanza, mstari wa mbele kuongoza kwa yale aliyoyapangilia, yale anayoyaelezea, yale anayowafundisha. La tatu at-tanzim, lazima kuwe na taratibu, nidhamu. Ya nne at-taqwim. At-taqwim, Katika idaratu safi lazima kuwe na takwim. Takwim ni nini? Takwim ni kutaka kujua yale uliyoyafikisha, yale uliyoyafundisha, je, yamefika kisawasawa ama hayakufika? Kwa hivyo hii ni mbinu ya kuthibitisha yale uliyoyafundisha. At-taqwim yani ni evaluation. Una evaluate, unapima na kujua kuwa kweli yale uliyoyasema, yale uliyofundisha yamefika kama ulivyotaka. Kwa hivyo haya ni katika anasir za nini? Anasir za idaratu safi. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mukaddima, kama utangulizi wa mada hii tulionayo. Tumetaja hii mada inamaanisha nini, mada hii inamaanisha nini na umuhimu wake na misingi yake ama nguzo zake. Tukiingia moja kwa moja katika muhadhara wetu ama darsa yetu ya leo ni kuhusiana nini? Maayir suluk, maayir suluk asawi, yani sifa za kutaja na kueleza tabia ambazo ni za kisawa. Hapa katika jambo la kwanza la almaayir, maayir suluku sawi, maayir suluku sawi, mtu yawezaje kuweka mpangilio? Maayir maana yake ni sifa, kuweka mambo ambayo yatakayotofautisha, sifa zitakazotofautisha, zitakazochanganua nini tabia ambazo ni za kisawa. Ikiwa katika maudhui yetu hii tutaangalia subtopic ambazo ni mbili. Subtopic ya kwanza tutaangalia qawaid qaati safi, qawaid qaati as-safi. Qawaid yani kanuni, formula ambazo zinaweza zikatumika ndani ya darasa. Katika qawaid tutaangalia dirasatul haja lilqawaid. Je, kuna umuhimu gani wa kuweka formula, wa kuweka taratibu na kuweka nidhamu? Kisha tutaangalia kaifa nakhtaru alqawaid, kisha tunaangalia aliltizamat ambazo zinaweza kuwa kwenye qawaid. Kwa hivyo hii ni subtopic ya kwanza, qawaidu qaati as-safi, qawaid qaati as-safi. Ya pili ni ijraat, ya pili ni ijraat, ijraat qaati as-safi, ijraat qaati as-safi, yani process ambazo ziko ndani ya darasa. Katika process tutaangalia dirasatul haja lilijraat, kuna umuhimu gani wa process za ambazo mwalimu atazitumia akiwa darasani, yani zile namna khutuwat. Kisha vipi unaweza kuchagua process ama namna ya kutekeleza akiwa darasani. Kisha kuna malengo, ahdafu fasli. Malengo ya hii topic ni nini? Lengo la kwanza, dirasatul haja liqawaid tasudu qa'ata safi. Lengo la kwanza, ahdafuhu. Lengo la kwanza tasudu qaati as-safi, yani lengo ni kuweza kucontrol, kuweza kudhibiti darasa. Lengo ni kuweza Kudhibiti darasa. Ya pili katika malengo, tahdid alkhutut alama liikhtiyari alqawaid. Tahdid alkhutut alama, tahdid alkhutut alama. Tahdid manake ni kupangilia. Tahdid alkhutut alama ni kupangilia mipango ile ambayo ni ya kawaida, mipango ya kwa ujumla, liikhtiyari alqawaid alijraat. Tahdid alkhutut, kwa wakati mtu anapokuwa darasani anatakikana awe na plans, alkhutut, kwa kuna jambo la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hivyo hafai tu kuingia darasani akiwa hana mpangilio na kuamua kwa mpangilio wangu ni kadha wa kadha. Kwa hivyo lazima awe na tahdid, awe na limit, awe na mpaka. Kwa hivyo tahdidi ni kama kuweka mipaka kwenye zile mipango ambazo alizonazo. Ya tatu, tahdid asalib tadris alqawaid. Tahdid asalib, tahdid asalib, tahdid asalib tadris alqawaid, yani lazima zile mbinu ambazo mwalimu azitumia ziwe zinaeleweka, ziwe zina mipaka. Asiwe mwalimu watumia tu mbinu 20, 50, 5, ngapi, hazina mipaka darasani. La, lazima mwalimu ambaye atakuwa ni effective, atakuwa ni faal, aamue kuwa natumia mbinu fulani. Tahdid asalib tadris alqawaid, wakati anaposomesha zile mbinu ama zile formula, kanuni darasani, lazima atumie mbinu fulani zenye kueleweka. Dirasatul haja liijraat qaati safi, kuwa lazima ijulikane umuhimu wa kusoma process ama umuhimu wa kuweka na kujua taratibu za kuendesha darasa. Tahdid alkhutut alama liasalib intiqa wa tadris wa murajaat alijraat. Kwa hivyo haya ni katika malengo, haya ni katika malengo. Naam, katika qawaid qaati safi, umuhimu wa hii maudhui ya kwanza kuwa mbinu, njia za kufanyaje, njia ambazo formula ambazo mwalimu atazitumia akiwa darasani. Umuhimu wake ni nini? Umuhimu kama tunavyoambiwa kuwa taamal fi qawaid al-mururi wa qawaninihi, kuwa kila kitu kina nidhamu yake, kila kitu kina utaratibu wake. Sasa mfano ni utaratibu ambao unaopatikana katika mabarabara. Katika mabarabara kuna utaratibu kuwa gari haiwezi katoka tu, gari haliwezi likatoka tu likapelekwa ovyo ovyo bila utaratibu. Lazima kuwe kuna utaratibu, kuwa kuna mahali pengine hafai kupeleka na spidi, na kuna mahali pengine anafaa kupunguza, mahali pengine anafaa kusimama, na mahali pengine hafai kupiga honi. Kwa hivyo haya yote yako katika mfano tu wa barabarani. Sasa ikiwa barabarani kuna umuhimu wa kuweka nidhamu na kuweka mipangilio, kwa nini darasani kusiwe na mpango na taratibu za kisawasawa? Kwa hivyo hili linaonyesha umuhimu kwa tunapokuwa darasani lazima tujue kuwa lile darasa lazima liwe na nidhamu, lazima liwe na kawaida, lazima liwe na kanuni ambazo zitakazotumika. Ikiwa kanuni ziko katika kila mahali, lazima pia darasani zipatikane. Pia kwa mwalimu, katika jambo la kwanza ambalo litasaidia zile kanuni kutekelezeka, jambo la kwanza mwalimu awe kudwa, kun qudwa, kun qudwa. Kwa mwalimu lazima awe tayari kuwa kiigizo chema, kuwa mfano, kuwa anapoweka nidhamu, Anapoweka taratibu darasani kuwa watoto ama wanafunzi wafuate zile taratibu, jambo la kwanza ajiwekee katika moyo wake, lazima awe tayari kuwa kiigizo chema, kuwa ni mfano mzuri kwa wanafunzi. Naam, qawaid sasa katika nidhamu, katika kaida ama katika formula za kanuni za darasani, katika mfano tu wa kanuni za darasani, min amthilati qawaid qaati safi, amthilatu qawaid as-safi, katika nidhamu, katika mpangilio ambayo inawezekana ikawa ni mzuri katika kuendesha darasa. Tushiru alqawaid lilmaayir au altawaqquat walmutatallabat sulukiya alama allati yajibu ittiba'uha waltizamu biha fi qa'ati as-saf, wa hiya ibara an majmu'a mabadi amma lisuluk. Asema hizi qawaid ni ibara kama tulivyoeleza, ni ibara an majmu'ati mabadi, hiya ibara qawaid hiya ibara an majmu'ati mabadi al-amma. Qawaid ni nini? Hiya majmua an ibadi an ibara majmua an mabadi al-amma lisuluk yaqsud biha at-tawjih. Mabadi al-amma lisuluk, mabadi al-amma lisuluk yuqsad biha at-tawjih, yuqsad biha at-tawjih, منها توجيه سلوك الفرد في محاولة دعم ومساندة، يقصد بها التوجيه السلوك الفردي، السلوك الفردي. Qawaid yani formula na kanuni katika darasa ni ibara, ni maelezo ambayo yamekusanya misingi za ujumla, misingi za pamoja, lisuluk ambazo ni za nidhamu ama tabia, tabia yuksadu biha tawjih, ambayo malengo ya hizo kawaid ni nini? Tawjih, kumwelekeza mtu au mwanafunzi ambaye, ama kuelekeza nidhamu na tabia ya mtu. Kwa hivyo kawaid inawekwa kwa ajili ya kuelekeza. Lengo la kawaid sio lengo la kawaid sio kutatizana. Lengo la kawaid ni kuelekezana, kumwelekeza mtu anapokuwa au mwanafunzi anapokuwa katika mazingira tofauti tofauti ambayo hayako sawa. وتوجيه القواعد طريقة أو أسلوب تفاعل الطلبة مع بعضهم البعض والاستعداد للدرس والتصرف بالسلوك الحسن خلال الدرس. Pia hizi kanuni ambazo zitawekwa darasani, msingi utakaowekwa darasani utasaidia nini? Utasaidia katika usulubu, katika mbinu ambayo itakuwa ni very effective, mbinu yenye kuathiri katika ufundishaji kiasi ambacho kwamba wanafunzi watakuwa tayari katika kupokea darsa, na pia katika atasarufu bisuluki, na katika kutekeleza ama itakapotokea mabadiliko yoyote, basi wale wanafunzi wanaweza wakatasarrafu kiasi ambacho kwamba itakuwa ni tasarruf zenye kukubalika. Naam. وينطوي الاستخدام الفعال للقواعد على اتخاذ العديد من الإجراءات. عليك مثلا دراسة الحاجة لبعض القواعد والقوانين في قاعة الصف واختيار المناسب. أنا سمع وينطوي الاستخدام الفعال للقواعد على اتخاذ العديد من الإجراءات، مثلا دراسة الحاجة، يعني ile kusoma lengo, umuhimu Dirasatul haja, kusoma umuhimu. Dirasatul haja, kusoma umuhimu wa nini? Kusoma umuhimu wa kuweka alqawaid walqawanin. Dirasatul haja lilqawaid walqawanin. Ni muhimu kuweka ama kusoma lengo la kuweka formula na kanuni katika darasa. Halafu ikhtiyaru munasibu minha, kuchagua ikhtiyar almunasib minha, kuchagua zile ambazo ni munasibu, zile ambazo ni sawa. Wa awaqibu alkhuruj anha wa ta'limu alqawaid, wa awaqib alkhuruj anha. Awaqib ni ule mwisho, yani baada ya kuwa kuna nidhamu ama kuna kanuni, mtu akikhalifu atafanywa nini? Awaqib alkhuruj minha. Wa ta'lim alqawaid litalabati alhusul ala iltizami minhum biihtiramiha wa min thumma murajaatiha dawriyan khilal al'am dirasi. Kwa hivyo kwa mwalimu asome umuhimu wa kuweka formula, kuweka kanuni darasani, kuweka nidhamu na taratibu darasani, alafu kisha achague. Sio unachagua, unachukua mbinu, unachukua kanuni zote na formula zote. Alafu pia lazima aweke taratibu, aweke mipaka kwa inapotokea kuwa mwanafunzi amekosea, inapotokea kuwa zile formula ama zile kanuni mtu hajazitekeleza, itafanyika vipi? Itafanyika vipi? Naam, dirasatul haja. Hapa katika dirasatul haja tunaweza tukaeleza zaidi kidogo. Tuqaddimu alqawaid alkhutut alama sulukiyat alqawima likay yahduth at-ta'lim wa at-ta'allum. Lengo ni ili upatikane ufundishaji, kusoma na kusomeshana. Wayajib an tuwajjiha alqawaid an-nadhima fi qa'ati saf litandhimi bi at-ta'allum lidamani istimrariya wa jawda. Hapa lazima katika utekelezaji wa hizi formula lazima ipatikane nini? Aljauda, ama ipatikane nini? Dhamanu istimraria, ipatikane dhamanu istimraria, kuwa kuwe kuna yawezekana katika ile formula jambo likawa ni la kuendelea, sio kunawekwa formula ama taratibu lakini haliendelei. Lazima kupatikane dhamanu istimrari, garantii ya kuwa hili jambo litaendelea. Namba 2, kupatikane jaudatu ta'lim wa ta'allum, jaudatu ta'lim wa ta'allum, yani uzuri wa usomeshaji. Patikane kuwa hii formula iliyoletwa, kanuni iliyowekwa inasaidia nini katika kutengeneza uzuri wa elimu, uzuri wa kusoma. Kwa hivyo inatakikana iweke aljauda, iweke aljauda. Kwa hivyo haya ni katika mambo au masharti ya kuangaliwa wakati mtu anapoweka nini, anapoweka formula na kanuni darasani. Halafu walqawaid daruriya litashili huduthi taallum wa ta'lim wa taallum. Kisha katika ikhtiyari alqawaid, wakati mtu anapochagua sasa zile formula, anapochagua zile kanuni, anatakikana angalie nini? Anapochagua zile kanuni anatakikana angalie nini? Jambo la kwanza, baada dirasati darurati alqawaid الصفية، أنت الآن تستعد لاختيار القواعد التي تناسب صفك وتشمل أينة القواعد. Kwanza, atba'u ta'limat almuallim, itbaa ta'limat almuallim. Jambo la kwanza wakati wa kuchagua kanuni ni itbaa Itba taalimat almuallim, kwa lazima kila mwalimu ana rules alizopewa na regulations na idara labda na management. Kwa hivyo lazima azifuate. Wakati unapochagua unaweka formula darasani ya kuweza kukusaidia kumanage hiyo darasa, lazima uwe na ufuate zile taratibu zilizowekwa za mwalimu. Itba taalimat almuallim. Ya pili, itaatu kulli alqawaid almadrasiya. Itaati kulli alqawaid almadrasiya, yani kila madrasa, kila shule lazima ina taratibu zake, ina nidhamu zake. Kwa hivyo lazima zifuatwe na zitekelezwe. Ya tatu, atakallum biadabin wa tahdhibi maa jamii nnas, yani wakati unapoweka formula, unapoweka kanuni, unapoweka nidhamu katika darasa, lazima ujue kuzungumza na nani? Na watu. Iltizamu bishuuni lkhas wa adamu tadakhul biumuri lakharin. Wakati unapoweka nidhamu darasani, lazima ushughulike na yale yanayohusika na darasa bila kutoka toka nje ya mambo mengine ambayo hayahusiki, mambo mengine ambayo hayahusiki. Hapa tuangalie jadwali ya kwanza ambayo inatueleza alkhutut, al-khutut yani map tuseme ni kama yani namna ambayo tunaweza tukaitumia wakati tunapochagua formula. Ya kwanza, yani unapotaka kuweka kanuni na formula na msingi katika darasa, kuna mambo ya kuangalia. Alkhutut, yani utatumia njia ipi, utaangalia mambo gani? Jambo la kwanza, ij'al min qawaid as-saff mutawafiqa munsajima ma'a qawaid al-madrasa, yani qawaid as-saff an takuna munsajima ma'a qawaid al-madrasa, ma'a qawaid al-madrasa. Yani hufai wewe mwalimu kuleta formula na kanuni na taratibu zako nje ambazo hazihusiki na shule. Leta kanuni ambazo zitahusika ama zina uwiano na zile zilizoko za shule ama za management. Jambo la pili, ashriki tulaba fi siyaghati alqawaid bilhaddi. Ashriki tulab, ashrik tulab fi siyagh, yani washirikishe wanafunzi. Manake unataka zile nidhamu na formula na kawaida, zile misingi zifanye nini? Ziweze kuwa na athari. Kwa hivyo ashiriki tulab, wahusishe wanafunzi wako, wahusishe wanafunzi wako wakati utakapohitaji kuweka zile kawaida, zile formula na zile mipango. Ya tatu, hadid sulukiyati sawiya wa tarjimuha. Hadid manake bainisha, eleza zile nidhamu, zile tabia ambazo unaona tunafaa kufanya nini kuzidiscuss darasani. Eleza kuwa kuna tabia fulani fulani na fulani. Sasa hizi tabia hizi tunaweza tukaziondoa na kuzipunguza na kuzirekebisha kivipi? Kwa hivyo hadid asulukiyat asawiya, eleza zile tabia ambazo unaona labda ni nzuri, tabia ambazo ni nzuri zieleze na uzifahamishe vizuri kwa wanafunzi. Nyingine, rakiza ala suluki lham, jaribu Tilia mkazo, kuconcentrate katika nidhamu na tabia zile muhimu muhimu ambazo naona zitawafaa wanafunzi. Qalil min adadi alqawaid qadra alimkan, zisiwe zile nidhamu na taratibu na formula na kanuni ziwe nyingi hazitotekelezeka. Qalil, punguza, weka kiasi. Sita, daa kulli qaida siyagha basita wa mukhtasara, kila formula, kila kanuni ambayo unaitaka itumike katika darasa lako iweke katika muundo ambao kwamba utakuwa mwepesi. Siyagha mukhtasara, yani muundo mwepesi ambao utakuwa ni rahisi kwa wanafunzi kuzisoma kila siku na kuzifahamu. Kisha intaqa alqawaid allati tualiju sulukiyat allati yumkinu muraqabatuha, yani chagua formula ambazo, kanuni ambazo zinaweza zikawa ni tiba ya zile tabia zenye kuzuka, zile tabia ambazo sio nzuri, zile tabia ambazo hawezi labda zinakuwa ni tabu kuzicontrol. Jaribu kutafuta formula ambazo zitakuwa ni dawa. Hadid almukafaati inda tibaa. Kisha la mwisho ambalo ni muhimu sana, bainisha, eleza, ainisha, fahamisha nini almukafaat, kitu kama reward, yani malipo, ala itbai tulab, wakati wanafunzi watakapotekeleza zile formula zako, zile kanuni zako za kuendesha darasa, watafaidika na nini? Utawa, yani uwape namna ya kushajiisha, namna ya kuingia moral, namna ya kusikia hamu ya kutekeleza zile formula. Akitekeleza kuwa atapata zawadi ama utamsifu mbele ya wanafunzi wa ghairuha. Hadhihi hiya alkhutut, hizi ni khututi 9 ambazo ni muhimu, nane ambazo nane ni khututi 8 ambazo ni muhimu kwa mwalimu kuzifuata wakati anapotaka kuchagua ama kuweka kanuni katika darasa. Katika darasa ziko namna nyingi ambazo zinaweza zikatumika kwa kusherehesha hizi kanuni, ikiwemo mfano ni kwa wanafunzi ukaamua kuweka namna ya malipo, kwa labda hizi nidhamu tulizoweka mwanafunzi akizitekeleza atapata faida fulani, atalipwa kivipi, yani atapata tashjii namna gani. Halafu baada ya hapo alim alqawaid wa raji'iha. Baada ya alkhutut ushaweka nidhamu yako. Ya kwanza tumesema itibaa taalimati almuallim, ufuate taratibu za mwalimu. Ya pili taatu kulli alqawaid almadrasiya. Ya tatu ni nini? Alim alqawaid wa raji'iha. Alim alqawaid wa raji'iha. Hizi formula alim, wafundishe. Alim alqawaid wa raji'iha, wafundishe na uziregelee mara kwa mara ili ziweze kueleweka na kujulikana. بعد تحديد قواعد صف يجب تدريسها في أول جلسة صفية، كما لو أن هذه القواعد جزء من المناهج. Yatakana hizi qawaid ziweke katika manhaj, ziweke katika mtaala unaotumika katika kusomeshana. والقصد من تقديم القواعد الصفية مناقشتها مساعدة الطلبة في فهمها وفي إدراك مسؤوليتها. Maana ya kusema uwasomeshe wale wanafunzi wako na uzikariri, yani uzifanyie murajaa mara kwa mara, maana yake nini? Yasaidia kwa wanafunzi kuzifahamu.
Na kuzidiriki kisawasawa yale masuhulia yake. Yaani ukiwaeleza zile formula, ukawaeleza zile taratibu na kanuni ndani ya darasa, wale wanafunzi watapata kujua jukumu lake. Kisha hapa pia kuna namna nyingine ya kufanya nini, ya kuzifunza sasa. Katika kuzifunza hizi formula utazifunza vipi? Kwanza, khatat almunaqasha wa ta'lim alqawaid as-safia fi jalsati ad-dars al-awwal. Ni vizuri wanafunzi wasomeshwe katika darsa ya kwanza, sio uje uwafundishe wanafunzi formula, qawaid, kanuni mpya, misingi mipya, nidhamu mpya katikati ya darasa, katikati ya muhula, katikati ya semester. La, mwanzo wa darsa ya kwanza wajue formula, nidhamu, taratibu za darasa. Ya pili, eleza sababu kwa nini tunataka kuzungumza ama kuweka darasa la nidhamu, kuweka nidhamu katika darasa. Elezea sababu. Ya tatu, ayin tawaqquati muhaddada, eleza kuwa ni nini unatarajia, ni nini matarajio yako katika kuweka nidhamu, matarajio yako mazuri ni yapi? Ya nne, alimu talaba bil awaqib almutarattaba ala ittibai alqawaid wa mukhalafatiha, waeleze wanafunzi kuwa tutakapo wakitekeleza zile shurut, nidhamu na mipango iliyoko, faida yake ni nini, na wakikhalifu hasara yake ni nini. Hakikisha kuwa wanafunzi wamefahamu hizi formula na kawaida ulizoziweka. Kisha arsil nuskha min manhajika fil indibati ila awliya al-umur. Hapa kuna kitu pointi muhimu. Baada ya kuwa ushaeleza zile nidhamu na taratibu za darasa, ile kopi hakikisha unawatumia wazazi na wale wahusika, angalau na wao wasome na wajue kuwa shuleni ama madarasa ama darasa fulani lina nidhamu fulani. Walimudiri madrasa itilaa alayhi, pia msimamizi wa madrasa apate kopi kwa ajili ya kusoma na kupitia, aone je, hizi nidhamu zitafaa kwa wanafunzi wao ama hazitofaa. Da alqawaid fi makani baris, baada kuwa zimepitishwa wazazi wana kopi, management na kopi, weka fi makani bariz, ziweke mahali ambapo pako wazi, mahali ambapo panaonekana na kila mwanafunzi, panaonekana na kila mtu, zisiwekwe mahali ambapo hapaonekani. Kisha dhakiru talaba bilqawaidi daima, kisha kuwa mtu mwenye kuwakumbusha wanafunzi kuhusu sheria na nidhamu ulizoziweka. Ya mwisho, raji alqawaid bintidham. Hapa kuna jambo muhimu sana. Hizi formula, hizi sheria ambazo utakazoziweka lazima ziwe ni zenye kupitiwa, zifanyiwe murajaa, kwa sababu mambo hubadilika, maisha hubadilika. Kwa hivyo lazima zifanyiwe murajaa. Sasa hii ni katika nini? Ni khutut ama mbinu, njia ambazo zinaweza zikatumika katika kuweka qawaid na formula. Qararat qaati safi. Sasa baada ya kuwa mwalimu yaqumu baadhi almuallimina biikhtiyari qawaid safi bianfusihim bainama yashraku akharuna talaba walau bidarajatin mutafawita fi tahdidiha. Yani baada ya hapo qararat, kuna nini? Kuna matokeo gani ambayo yatazuka, yatapatikana baada ya kuwafunza watoto qawaid, kuweka zile qawaid na sheria na taratibu, ukazifuatilizia, ukawatumia walimu kopi, ukawatumia wazazi kopi, ukawatumia mudiri kopi. Baada ya haya yote umeshaziweka mahali ambapo kwamba pako wazi. Qararati ni nini?
Ya kwanza, ma hiya hasanatun wa masawi almuallimin alladhina yakhtaruna alqawaid bianfusihim ulaika alladhina yashtarikuna talaba fi intiqaiha. Jambo la kwanza, unapokuwa umeshirikisha wanafunzi na walimu, baadhi ya walimu au na walimu au mana idara, kwanza waangalia kuwa kuna mazuri gani, alhasanat walmasawi, kuna advantages gani na disadvantages gani katika yale ambayo yatakayozuka ama katika zile formula ambazo umeweka katika darasa lako. Kwa hivyo hapo utaangalia hasanati wa masawi, advantages na disadvantages. Ya pili, kamuallim fi safi al-awwal, na hal tanwi ishrak talamidhi fi tahdid alqawaid? Wa idha kana jawab naam, naam. Kama mwalimu unaangalia pia utashirikisha wanafunzi kiasi gani, kwa sababu kuna formula zingine haina haja ya kushirikisha wanafunzi kwa sababu labda ya umri wao ni mdogo ama bado hawajafahamu umuhimu wa wa yale uliyoyasema katika nidhamu na sheria. Naam, tadris alqawaid, yani bado tuko katika kusomesha. Baada ya kusomesha sasa unapata kuna umuhimu gani katika yale ambayo yatakayotokea darasani, yatakayotokea katika qawaid, utapata umuhimu uko wapi. Sasa hii ilikuwa ni topic ya kwanza, qawaid qaatu as-safi. Tukiangalia topic ya pili ambayo ni ijraati qaati as-safi. Sasa namna procedure, taratibu za utekelezaji. Sasa utekelezaji, ijraat qaati as-saf, ijraat qaati as-safi. Na baada ya kuwa umefuata taratibu, umekaa na wanafunzi, umekaa na walimu, umekaa na wazazi, idara imejua mwenyewe tayari ushahakikisha kuwa natengeneza formula. Sasa hizi formula utazitekeleza vipi ndani ya darasa? Hizi formula zitatekelezwa vipi ndani ya darasa? Kabla hujazitekeleza, kwanza angalia, je, kuna umuhimu gani wa kutekeleza hizi formula? Kuna umuhimu gani wa kuzitekeleza? Lazima hili jambo lielezwe ili lifahamike. Naam, ijraat istikhdami safi, katika kutumia katika kutekeleza hizi formula ama hizi kanuni ama hizi sheria. Jambo la kwanza, manatiq wujudi tawila almuallim walmakhzan, ijraat istikhdami safi, almanatiq allati tahtaji ijraat safia, yani ni sehemu gani ambazo zinahitaji. Awalan almanatiq allati tahtaj alijraat as-safia, alijraat as-safia ni sehemu gani ambazo zinahitaji kutekelezeka taratibu za darasa. Kwanza wujud tawilat almuallim walmakhzan, yani mahali ambapo kuna meza ya mwalimu na labda kabati, basi ile ni moja katika sehemu ambayo utaweka nini zile formula zako ama kawaida ama nini kanuni zako ambazo ulizozitengeneza. Ya pili, tawilati talaba, yani Zile viti na meza za wanafunzi. Tuko kwenye sehemu almanatiq allati tahtaju. Kwanza ni meza na kiti cha mwalimu, tawilatu almuallim au almakhzan, kabati. Manatiq allati tahtaju ijraat, kabati, yani hii kuwa ni sehemu ambazo inatekana kuwe kuna nidhamu. Kwenye meza ya mwalimu nidhamu yake ni nini? Je, ataketi kila mwanafunzi? Je, utaweka kila kitu? Manatiq yani sehemu ambazo zinahitaji utekelezaji wa zile sheria na kanuni ulizoweka. Ya pili ni nini? Tawilati talaba, tawilat at-talaba, zile meza na viti vya wanafunzi lazima kuwe taratibu zile zitapatikana kwa zile meza, isipokuwa kama hazitawekwa nidhamu zitavunjwa vunjwa. Wa makhzan alhajati alkhassa. Thalithan makhzan wa mawadi safi allati yastakhdimuha at-tullab, yani makhzan allati yastakhdimuha at-tullab, zile sehemu ambazo wanafunzi wanatumia kuhifadhia vitu vyao. Libratu aqlami rasas, sallatu almuhmalat, sumbur shurbi walmughassala, yani vitu kama shapena, raba, vitu kama hivyo vidogo vidogo, lazima kuwe kuna nidhamu ya kuvicontrol darasani, kama mfereji labda, ama kama kuna sehemu ya kuweka taka, yani kama dustbin, lazima kuwe kuna hizi ni sehemu zinataka nidhamu na sheria. Ghurfatul hammam, yani washroom, mahali pa kujisaidia, washroom, ghurfatul hammam, au muhattati taallum, mahattati taallum, manatiq alkompyuta, yani sehemu ambazo zina sehemu labda kuna kompyuta au kuna vifaa vingine. Hizi ni sehemu zinafaa kuwekewa sheria na taratibu za kucontrol sehemu kama hizi. Ya pili, alintiqalati min wali ghurfati safi, yani katika manatiq ni wakati wanafunzi wanapokuwa wamemaliza labda darasa fulani kuingia darasa fulani. Kwa hivyo pale pia kuna nidhamu. Bidayatul yawm almadrasi, kwa katika darasa fulani siku ya kwanza ya darasa kuna taratibu yake ni kadhaa. Ya pili, mughadaratu safi, unapokuwa nidhamu imewekwa labda ya unataka kuondoka darasa hili kwenda darasa lingine, nidhamu yake ni kadhaa, labda pass mark, itaikana kwa kuna ume pass mark, umepass kiasi gani, ama umetekeleza, umefanya mitihani mingapi, vitu kama hivyo. Al-auda lisafi, yani pia nidhamu iwekwe kwa mtu akiwa labda mwanafunzi amepita ataingia darasa lingine la mbele, na kama amefeli atarudia. Intihau al-yawm, yani pia ni muhimu kuwe kunajulikana masomo yanamalizika saa ngapi, yanaanza saa ngapi, siku ya masomo inaisha saa ngapi. Hiyo pia ni nidhamu. Ijraatu kharij safi, taratibu ambazo ziko nje ya darasa. Ya kwanza alhammam, sumburu shurbi, yani alhammam ni zile sehemu za washroom za kujisafisha, sehemu za maji. Zile sehemu zinatakana ziwe zinachungwa vizuri na ziwekewe sheria na nidhamu. Ya pili maktaba, library. Ya tatu maktabu mudir, lazima kuwe kuna sheria ya kuingia kwenye ofisi ya mudir. Masahat wa bahat almadrasa, yani sehemu ambazo madrasa ama shule ina sehemu za watu kukaa na kupumzika. Hizo sehemu pia lazima ziwekwe sheria.
Alkafteria, yani kama kuna hoteli, sehemu ya chai, sehemu ya vitu vidogo vidogo kama snacks, pia pale pawe na sheria. Alafu alkhazainu almuqaffala, yani kama kuna masanduku na makabati ambayo yana kufuli zake, pia kuwe kuna sheria zake. Atadribat ala al-ikhla khilal alhariq au wuqu' alhawadith. Kitu kingine ni mazoezi wakati kunapokuwa kumetokea visanga, kumetokea labda moto, kumetokea ajali. Kwa hivyo pia vitu kama hivi ni muhimu vielezwe katika nidhamu na sheria za madrasa, kwa kukitokea la qadara Allahu jambo fulani, kisanga fulani, bala fulani, basi watu wafanye hivi na hivi, ama kuwe kuna taratibu zenye kueleweka. Ya nne, ijraat al-anshita al-jamaiya wat-tadris wal-anshita at-ta'ziziyya. Katika ijraat, yani ni ile utekelezaji wa nini? Anshita jamaia, zile activities za group, yani kama group mnafanya activities gani, mnafanya shughuli gani, mnafanya harakati gani. Watadris, na pia katika ufundishaji na usomeshaji. Pia tutapata isharati lishaddi intibahi talib, yani kuwe kuna namna za kumfanya mwanafunzi aweze kutanabahi, yani aelewe kuwa hapa yuko mahali gani. Yani hiyo wengine wanasema ni zile talking wall, yani ukuta, kama ni ukuta wa darasa uwe unaashiria kuwa hili ni darasa, mwanafunzi akiingia yafahamu kuwa mimi niko darasani, kuwa kuna vitu ambavyo vimewekwa vinaonyesha kuwa wewe uko darasani. Kwa hivyo hivi pia vinataka sheria. Atakalumu baina talaba, kuwa mazungumzo baina ya wanafunzi ni mazungumzo aina gani, ni lugha gani inayotumika. Tawzii alwajibat, kuwa majukumu ni majukumu gani. Tawzii alkutub wa almuan walmawad, yani katika ugawanyaji wa vitabu na vitu vyenye kusaidia katika usomeshaji. Sababu kuna sheria, taratibu ni zipi? Alafu husula ala almusaada, inapotokea kuwa mtu anahitaji msaada, atahitaji msaada, atasaidika vipi? I'adatu alwajibati wa taslimuha, zile kazi za darasani mwanafunzi atazitekeleza vipi na atarejesha vipi kazi ya nyumbani amepewa homework, atatekeleza vipi na kurejesha vipi, atampa mwalimu saa ngapi? Maham baada al-intihai min al-amali, wa baada ya darasa yule mwanafunzi anafaa kufanya nini? Alafu al-amalu ta'widi, yani kazi nyingine ambayo ni unaita co-curricular, yani kazi nyingine ambayo ama ni jambo lingine ambalo atafanya mwanafunzi, linaweza likaongezea ongezea katika nidhamu zake, katika taratibu zake za kusoma. Alafu ijraati alhurra kharij maqaid ad-dirasa, yani process zingine ambazo ziko nje ya darasa. Khamis, alijraati khilala amali almajmuati saghira, yani kuna zile ijraat, yani process ambazo zinafanywa khilal amali almajmuat, wakati wa group, yani zile group discussion, kuna taratibu gani wakati wa magroup, wanafunzi wanapokuwa kima group pale pia kuna process gani zinazofanywa. Ikiwa ni ya kwanza tajhizi safi, kutayarisha darasa, tawzia almawad, yani vifaa vyenye kutumika vigawanywe, harakatu tullab min wali majumuat, kila majumua lazima itakuwa na kiongozi. Sasa ile kiongozi wao uko vipi? Asuluku almutawaqqa, zile tabia zinazotarajiwa kuwa zinazopatikana katika magrupu ni tabia gani? Bidayatul hissa ijraat, katika ijraat kuna bidayatul hissa dirasia, yani ile kuanza masomo yanaanza wakati gani? Akhdhul hudur, yani wakati mwalimu anapoweka nidhamu ya katika masomo, je, atachukua attendance, atachukua hudhuri wakati gani? Mwisho, katikati au mwanzo?
Hilo pia inatakikana liangaliwe. Atulab alghaibina min alhisasi sabiqa, wanafunzi ambao hawakuja zile lesson zilizopita watafanywaje? Hukumu yake ni nini? Suluku talib almutawaqi, tabia za wanafunzi ambazo zinazotokea tokea, zinazozuka, zile tabia zitakontroliwa vipi? Ma hiya alashya allati satati biha lisafi, yani mwanafunzi anapotaka kusoma aje na vitu gani, mahitaji ya kusomea. Harakatu maqaidi tulab, kuwa vile viti vilivyopangwa vya wanafunzi, je, vitakuwa vipi? Vitapangiliwa namna gani? Nyingine ni ijraat ukhra, yani process zingine. Musaidu asafi, wale wenye kusaidia darasani ni kina nani? Katika mambo ya usafi wenye kusaidia ni watu gani? Asuluku fi halati taakhir au almuqataati khilala dars, imetokea mwanafunzi amechelewa, je, aadhibiwe vipi? Fatratu lghada almutaqattaa, naam, kuna wakati labda zile time za break, za chakula, za nini, yani ile mapumziko, zile pia zinatakikana ziwekewe nidhamu, zijulikane ni nidhamu gani. Baada ya ijraat, mwalimu pia lazima achague process. Tuko kwenye process, lazima achague intiqau lijraat, lazima achague intiqau alijraat, lazima mwalimu achague zile khutuwat, zile hatua atakazozitumia katika kutekeleza. Baada ya kuchagua atafanya nini? Tadrisul ijraat, ajaribu kuzifunza zile process, afunze zile process na azifanyie muraja, yani aziregelee ili ziwe ni rahisi kwa wanafunzi katika utekelezaji. Lazima mwalimu achague na azifundishe zile hatua ambazo alizozichukua katika utekelezaji wa zile formula na kanuni ambazo amezitengeneza. Qararat. لنفرض أن الطلبة يحتاجون بانتظام الاستخدام المؤن من طاولة المؤن الموجودة في قاعة صفك، ما هي الإجراءات؟ Yani sasa mfano wanafunzi wanataka kujua zile meza ama vile viti vilivyoko darasani, wanataka kujua watavitumia vipi. Linufrid anna talaba yahtajuna biltizam liistikhdami almu'an min tawilati almu'an almawjuda fi qa'ati safika, ma hiya alijraat? Wanafunzi wanataka kujua maybe kuna vitu ambavyo viko katika meza zao darasani, wanataka kujua vile vitu wataka kuvitumia watafanyaje? Watafanyaje? Ma hiya alijraat allati satuhaddiduha litulabika liakhdhi almawad fi bidayati alhissa wa taslimuha fi nihayatiha. Kuna vitu wameviona kwenye meza zao, lakini wanataka kuvitumia vile vitu, sasa wanashindwa wataanzaje? Njia iliyoko ni ipi? Njia iliyoko ni ipi? Njia iliyoko ni ipi ambayo inaweza ikatumika kwa wanafunzi ili waweze kutumia vile vitu ambavyo wanaviona wao viko mezani kwao, wanataka kuvitumia, watafanyaje? Kwa hivyo hapo lazima ijulikane kuwa mbinu wanaofaa kutumia ni ipi. Je, wanafunzi wenyewe wataamua kuchukua vile vitu na kuanza kuvitumia, Au watamuuliza mwalimu au watauliza idara wafanye nini ndio vile vitu vitumike. Idhan huna baada ya hapo inabidi mwalimu afanye murajaa wa zile ijraat zote, Afanye murajaa zile ijraat zote ambazo alizoziweka ili aweze kutekeleza yale ambayo amewatayarishia wanafunzi wake. Baada dhalika tuangalie main point, yani talkhis katika muhadhara wetu wa leo. Talkhis an-niqat ar-raisiyya fi al-fasli, yani katika muhadhara wetu wa leo ambapo tumezungumzia vitu viwili, qawaid qaati safi na ijraati qaati safi. Jambo la kwanza alqawaid, yani main point talkhis katika haya yote, talkhis katika haya tuliyoyaona leo, hizi topiki za leo. Ya kwanza alqawaid hiya mabadi amma. Alqawaid hiya mabadi'u amma, mabadi'u amma lisuluk تهدف لتوجيه سلوك الفرد في محاولة التشجيع التفاعل الإيجابي وتجنب سلوك المشاغب. القواعد ni mabadi, hiya mabadi amma lisuluk, yani ndio msingi ambao ni wa kucontrol tabia ambazo hadafu, lengo lake ni nini? Tawjihi suluk alfardi fi muhawalati tashjia, kwa kujaribu kumuencourage mwanafunzi ili awe na atafaul alijabi, yani awe na mwelekeo mzuri ambao utamsaidia yeye kupata lengo lake katika masomo. Kwa hivyo qawaid hiya mabadi wa ama lisuluk tahdifu tawjihi suluk. Namba 2, ya pili, qawaid al-mukhtara yajib an tuhaqiqa al-ahdaf at-taliya. Al-qawaid yajib tahqiq al-ahdaf. Hizi sheria, formula, kanuni lazima zitekeleze malengo. Ya kwanza, haqul muallim fi taallum, haki ya mwalimu. Hizi sheria na malengo tuliyoweka, lazima sheria na kanuni zilizowekwa lazima zihakikishe haki ya mwalimu katika usomeshaji, haki ya wanafunzi, kisha na usalama wa nini wa wanafunzi nafsia wa jasadia. Yajibu tahqiqu al-ahdaf. Ahdaf ya kwanza, haqul muallim fi at-taallum. Ya pili, huququ talaba, haki za wanafunzi. Ya tatu ni nini? Salamatu talaba, salamatu at-talab, wanafunzi wawe salama nafsia wa jasadia, yani hizi sheria zisiwe ni madhara kwa wanafunzi, madhara ya kinafsi au ya kimwili. Thalith, litaziz wa tashjii iltizami talaba biatihim ta'lim ashrikihim fi siyaghati alqawaid. Katika bitaziz, ili darasa liwe lina uzito na liwe zuri, liwe lina nafasi kubwa. Madha taamal iltazim ashrikuhum fi siyaghati alqawaid litaziz izzat ta'ziz الطلبة Fi ishrakihim inda siyaghati alqawaid. Wakati unaposhirikisha wanafunzi katika kuweka sheria za darasani na nidhamu, ile inawatia hamu wanafunzi na wakajihisi kuwa wao pia muhimu. Taaziz, watajihisi kuwa wao ni muhimu. Rabian, ijraat hiya asalib wa turuq maqbula. Tunapofika kwenye ijraat ni nini? Asalib, asalib wa turuqu, asalib wa turuq maqbula, asalib wa turuq maqbula wa muttafaq alayha litahqiq maham muhaddada fi qa'ati as-saff. Yani natekana zile process za kutekeleza formula na sheria za darasani ni nini? Ziwe ni mbinu, asalib wa turuq maqbula ni mbinu na njia za ambazo zinazokubalika, mbinu na njia zinazokubalika katika kutekeleza malengo ya darasa. Tano, ala almuallimin awalan ikhtiyar almaham allati tastafidu min alijraat. Kwa walimu ni muhimu ikhtiyar almaham, kuchagua almaham, majukumu, kuchagua majukumu allati tastafidu min alijraat wa min thumma tahdid al-a'mal almuhaddada allati sayatba'uha at-talaba, kuchagua majukumu na kutekeleza majukumu muhimu ambayo yatasaidia katika taratibu na process ya kutekeleza zile sheria na nidhamu zilizowekwa. Ya mwisho katika talkhis, يمكن دراسة مجموعة من الخطوط العامة على انتقاء وتعليم مراجعة لقواعد الصف. يمكن دراسة مجموعة من الخطوط العامة، inawezekana imkan dirasa majmua min alkhutut, yani inawezekana kukapitiwa na kuzungumziwa na kuweka na kurekebisha zile taratibu, khutut, line, map, namna ya kufanya nini, ya kuchagua na kufundisha na kufanya muraja formula na sheria zilizowekwa darasani. Kwa hivyo yawezekana yani kukaongezwa sheria na kukabadilishwa sheria ambayo tunaona kuwa haitoleta faida kwa wanafunzi. Idhan haya ni katika zile pointi muhimu sana ambazo ziko katika darasa yetu ya leo, muhadhara wetu wa leo. Hizi ndio pointi muhimu ambazo tunazozipata kwenye muhadhara huu wa leo. Kisha tukimalizia kabisa ni anshita muktaraha, yani ni shughuli gani ambazo zitakana zifanywe ama zinapendekezwa. Ni kuchagua formula zenye faida kwa wanafunzi, ni kutayarisha barua ambayo ni nzuri ukawatumia wazazi ukawaeleza, ni kujadili na walimu wenzako zile formula na sheria, ni kuzungumza ni kuchagua sheria, ni kuchagua majukumu ambayo yako katika jambo kama hili la kuweka sheria za walimu ama sheria za darasa ili kuweza kucontrol darasa. Na mwisho kabisa katika muhadhara wetu wa mwisho wa leo Tumefikia malengo haya. Ya kwanza ni wadu qaimatun bilqawaidi asafia bilasasi fi bidayati alam, ishraku tulabu fi wadi alqawaid bita'ziz, ataakud min wuduhi alqawaid, murajaatu alqawaid wa tatbiqu alqawaid. Yani haya ndio ambayo tumeyaona kuwa ni mazuri katika kurekebisha maayiri suluk sawi, kurekebisha tabia ama kuweka kutaja tabia nzuri ambazo mwanafunzi wafaa kuwa nazo darasani ama darasani, shuleni ama nje. Lazima kuwe kuna taratibu kama hizi ambazo tulizoziona hapa kwenye muhadhara wetu wa mwisho au muhadhara wa kueleza jinsi ya kucontrol ama kumaneji darasa kama ambavyo kwamba tulivyotangulia kusema. Na kwa haya machache au mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kufaidika na fani hii, na ni fani ambayo ni fani tatbiki ambayo mtu akitekeleza ni fani nzuri na ina faida kubwa sana katika jamii. Bihadha alqadri astaghfirullah wa aqulu ma tasma'un. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.